Na baada ya muungano wa Kenya Kwanza na Azimio kutangaza majina ya viongozi watakaowakilisha kwenye mazungumzo ya maridhiano, kuna matumaini ya mazungumzo hayo kuanza rasmi baada ya muungano wa Kenya Kwanza kusema kwamba watakutana hapo kesho ili kupanga mikakati ya mazungumzo hayo ambayo yanatarajiwa kuanza rasmi siku ya Jumatatu kwenye hoteli ya Serena. Mwanahabari wetu Grace Ng'ang'a na taarifa zaidi.
Siku baada ya muungano wa Kenya Kwanza kutoa orodha yao ya viongozi watakaowasilisha kwenye mazungumzo ya maridhiano kati ya serikali na upinzani, sasa kuna ishara tosha kuwa mazungumzo hayo yatang'oa nanga hivi karibuni baada ya muungano huo utakaoongozwa na kiongozi wa wengi katika bunge la taifa Kimani Ichung'wah kusema kuwa watakuwa na kikao chao Ijumaa. Kiongozi wa wengi katika Seneti Aaron Cheruiyot akizungumza na runinga ya KTN News alisema mrengo huo unapanga kukutana hapo kesho kueleza mfumo wao wakijiandaa katika mazungumzo hayo aliyosema yanafaa kuanza rasmi siku ya Jumatatu. Katika mkutano huo, Kenya Kwanza watapaswa kujadili na kujiandaa na ajenda zote tano zitakazowasilishwa katika mkutano huo, ambazo ni pamoja na kuundwa upya kwa tume ya IEBC, kuanzishwa kwa ofisi ya kiongozi wa upinzani na vilevile kuanzishwa kwa ofisi ya katibu mkuu katika baraza la mawaziri. Hata hivyo, Kenya Kwanza wamesisitiza kuwa watazingatia ajenda tano zilizowasilishwa wakati wa mazungumzo kati ya Rais William Ruto na kinara wa Azimio Raila Odinga, wakipuuzilia mbali mazungumzo kuhusiana na suala la gharama ya juu ya maisha. Swali sasa ni je, watakubaliana na masharti ya Azimio kuzingatia ajenda hiyo katika mkutano huo? Azimio wamesisitiza kuwa suala la gharama ya juu ya maisha lazima liwe mojawapo ya masuala ya kujadiliwa kwenye mazungumzo hayo. Na iwapo Azimio hawajatoa taarifa yoyote kuhusiana na mazungumzo hayo tangu kutangaza majina ya kikosi chao, kiongozi wa NARC Kenya Martha Karua siku ya Alhamisi alikutana na viongozi mbalimbali wa Mlima Kenya wa mrengo huo, wakiwemo aliyekuwa waziri wa kilimo Peter Munya, aliyekuwa gavana wa Laikipia Nderitu Muriithi na katibu wa chama cha Jubilee Jeremiah Kioni kwa kile alichoita mkutano wa mashauriano. Mrengo wa Azimio utakaoongozwa na kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka katika mazungumzo hayo hauna uwakilishi wowote kutoka eneo la Mlima Kenya, suala hilo likiripotiwa kuibua tumbo joto miongoni mwa baadhi wa viongozi wa Azimio kutoka eneo hilo. Wakati tukipeperusha ripoti hii, hatukuwa tumepata jibu kuhusiana na mazungumzo haya. Grace Ng'ang'a, KTN News, Nairobi.
Mtazamaji, maswali mengi yaliibuka.